Well, miongoni mwa ishu ambazo zimekuwa zikizungumziwa sana this week, hata wiki lililopita, ni kuhusiana na urafiki mpya ambao unaonekana ama unaozidi kujidhihirisha kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross ambaye ni rapa kutoka kule nchini Marekani. And of course na mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikikusogezea story kadha wa kadha kuhusiana na urafiki wao, namna ambavyo wanakomentiana, lakini pia nikaenda mbali zaidi nikakwambia kwamba imefahamika ama watu wa kule Marekani wanajua kwamba Rick Ross yeye yupo kwenye mahusiano na Tommy. Japokuwa Tommy alikanusha akasema kwamba yeye hayuko kwenye mahusiano, sasa hivi ni ushikaji tu ama ni urafiki wa kawaida uliopo kati ya yeye pamoja na Rick Ross na mambo mengine kama hayo. Lakini mashabiki zake ama watu wengi sana wa kule Marekani wanafahamu kwamba Rick Ross yuko na Tommy, kiasi cha kwamba mpaka kuna vita fulani iliyoibuka watu wa Marekani pamoja na nani, na Hamisa Mobetto na mambo mengine kama hayo. Lakini kwa huku Tanzania sisi wabongo tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto yupo kwenye mahusiano ama alikuwa kwenye mahusiano na Fred Vunjabei. Unaona? Sasa hapa maswali ndipo alipoanza kuwa mengi sana, kila mmoja akijiuliza kwamba Hamisa Mobetto umeenda kwa Rick Ross for which purpose? Yani ilikuwa ni baada ya kuachana na umeachana na Fred Vunjabei ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa story ni nyingi sana na mimi nimekuja hapa na majibu ya maswali yako kwamba ni kitu gani ambacho kimesababisha hayo ama imekuwaje mpaka Hamisa Mobetto sasa hivi hayuko na Fred Vunjabei. Kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza. Hizi stories zimekuwa zikizungumzwa sana especially kwenye hizi party party ambazo zimepita, especially hii ya Gigy Money, birthday ya Gigy Money ambayo ilifanyika weekend hii hapa iliyopita. Unaona, Aristotle alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walizungumzia issue ya Hamisa Mobetto na Vunjabei, lakini kabla ya Aristotle tulipata kufahamu pia hata kutoka kwa Whozu, boyfriend wa Tunda, kwa sababu naye Whozu yupo pale Too Much Money, yupo chini ya ile brand ya Too Much Money, na yule Fred Vunjabei ni kama bosi wao pale. Kwa anafahamu A to Z, in and out, marafiki ama wale wanawake wote ambao wanakuaga wana date na yeye na Fred Vunjabei ambaye ni bosi wao. Yaani ni kama vile Rayvanny, wale wasanii wote waliokuwa WCB wanavyojua siri nyingi sana, ama watu wa karibu na Diamond wanavyojua siri nyingi sana kumuhusu Diamond, na ndivyo ilivyokuwa kwa Whozu kujua siri nyingi sana kumhusu bosi wao Fred Vunjabei. Alipata kuzungumza mengi sana, lakini ngoja nianze na Aristotle, namna ambavyo huyu mzee wa vikao, namna ambavyo alizungumza haya mambo. Kitu ambacho tulikuwa wengi sana hatukijui ni kuhusiana na mimba ambayo alitoa ama ujauzito ambao inasemekana Hamisa Mobetto aliutoa wa Fred Vunjabei, na ndio jambo ambalo lilisababisha mpaka Fred Vunjabei na Hamisa Mobetto kisiwepo tena kitu chochote kitakachoendelea ama uhusiano wao kuvunjika. Na stories zinaeleza kwamba Fred Vunjabei alishawahi kuzungumza kwenye mojawapo ya mahojiano yake ama mojawapo ya mazungumzo yake, alishawahi kusema kwamba mwezi wa 6 basi ndo angetarajia kuoa. Ina maana huu mwezi ambao unakaribia kuisha tarehe 16 ya mwezi wa 6, tunapozungumza leo ni tarehe 23, ina maana hapa ndoa tayari ingeshapita, na mtu ambaye alitarajiwa kuolewa na Fred Vunjabei ni Hamisa Mobetto na si mwingine. Japokuwa Hamisa Mobetto alikuwa anakana sana uhusiano wake na Fred Vunjabei, Whozu anakuambia hiyo ni kamera tu, yani ni kwenye kamera tu hakutaka azungumze hivyo, lakini walikuwa wanapika na kupakua mara nyingi sana, walikuwa wote, unaona, hata kwenye simu huku, yani mara nyingi sana yani Hamisa Mobetto alikuwa anampigia sana mara kwa mara simu Fred Vunjabei, na mambo mengi sana huwa yanafanyika. Ila kitendo cha Hamisa Mobetto kufanya abortion ama kutoa ujauzito wa Fred Vunjabei ni jambo ambalo lilimkatisha tamaa sana Fred Vunjabei, japokuwa ni mengi sana alikuwa akiyafanya Hamisa Mobetto, lakini kutokana na hilo limekuwa ni jambo ambalo lilimkatisha tamaa, ukizingatia hata vikao tayari vilishaanza kukaliwa vya maandalizi ya harusi. Fred alikuwa anajua anamuoa Hamisa Mobetto, lakini ndo hivyo akatokea hayo mambo. Sasa hatujui sababu ya Hamisa Mobetto kutoa ujauzito ni nini. Pengine labda angekubali kuitunza hiyo mimba, angeshaolewa, unaona, kwa sababu hauwezi kujua mwanaume ana fikra gani kuhusu wewe. Na yeye labda Fred Vunjabei alikuwa anaona ile ni jambo la baraka kwamba hapa ngoja sasa niweze kumuoa haraka haraka. Lakini kuna mengine yanasemekana kwamba labda ni sababu ya udini, kwamba Hamisa Mobetto yeye ni Muislamu alafu Fred Vunjabei ni Mkristo, kwa hiyo Hamisa akaona kabisa hapa hakuna kitu ambacho kitaendelea. Lakini pia kitu kingine ambacho kilimfanya Hamisa Mobetto labda atoe mimba ama atoe ujauzito ni kwamba labda hakutaka tena kuzaa kabla ya kufunga ndoa. Unafahamu kuna watoto wawili ambao amezaa huko kabla ya ndoa, unaona. Like, kuna huyu Fantasy ambaye amezaa na Majizo.
Lakini pia kuna Dylan ambaye amezaa na Diamond Platnumz, wote amewazaa tu na amekuwa ni kama single parent. Kwa hiyo labda hakutaka kurudia tena yale makosa, kwa akaamua kutoa ile mimba. Jambo ambalo hata yeye labda halikuwa kwenye maridhiano, kwa sababu unajua jambo lilikuwa kwenye maridhiano, sidhani kama ingekuwa ni ugomvi wa kusababisha mpaka kuachana. Kwa labda alifanya vile kimaamuzi yake binafsi, yani kwamba hakukubaliana na mwenzake, bana, hebu tufanye tutoe. Kama tutaoana sawa tuoane, alafu tuzae ndani ya ndoa, sio tuna plani za kuoana alafu mimi nizae kabla ndoa. Labda hakuweka imani kwamba hapa nikimzalia sidhani kama ataweza kunioa tena. Yani hakuwa na imani hiyo, labda kuna vingi sana ambavyo alivifikiria. Lakini tunajaribu kuambiwa kwamba alishawahi kutoa mimba ya Fred Vunjabei, unaona, na amemdisappoint sana mwenzake, kwa sababu kama vikao, just imagine mmeshakaa vikao vya harusi, hatua za mwisho mwishoni tayari zimeshafanyika, na bila shaka hawa watu waliachana labda pengine ni mwanzoni labda mwa mwezi wa 6 huko, kwa sababu urafiki wa Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto ulianza kwa kipindi hiki hiki, yani ndani ya mwezi huu huu. Kwa hiyo haya mambo huenda yaliharibika mwanzoni, kwa wala si mbali. Kwa hiyo ilikuwa ni siku za karibu kabisa ili harusi iweze kutimia, lakini mpaka sasa tukirudi kwenye maelezo ya Whozu anakuambia ndoa haipo tena, unaona. Lakini pia kwa Aristotle alizungumza kwa habari ya kwamba Hamisa Mobetto hakuwa ni mtu ambaye yani hakuwa na mapenzi na ndugu wa Fred Vunjabei. Yani wale mashemeji zake wote aliwablock. Sasa inakuwaje wewe unaendaje? Yani tuseme yani inakuwaje kuwaje? Unaendaje kwenye harusi ya mtu ambaye ameshakublock? Kwa hiyo yani inakuwa yani kuna mambo mengi sana ambayo aliyafanya Hamisa Mobetto. Huenda labda ilikuwa tu ni njia za kumfanya, labda hakuwa na mapenzi na Fred, au labda alikuwa ni mtu tu anataka hang out naye, lakini si kwa habari ya ile future, unaona. Kuna wengine wanakuwa kwenye mahusiano na yeye basi tu, yani ila hawatazamii future. Sasa Fred alikuwa pale yuko serious, na ukiangalia tayari alishafanya mambo mengi sana kwa Hamisa Mobetto kumsupport, hata ile duka lake la Kids Corner la nguo za watoto tunafahamu kwamba yeye alifunguliwa, yani Fred Vunjabei ndo alimsupport Hamisa Mobetto mpaka lile duka kuinuka, na mambo mengi sana huwa anayafanya pamoja. Kwa hiyo Fred Vunjabei huenda yupo katika kipindi ama yupo katika wakati mgumu sana, hasa anapoendelea kuyaona haya mambo ya Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto. Japokuwa hakuna uhakika kivile kama Rick Ross ana date na Hamisa Mobetto, labda wapo kwenye ushikaji tu, kwa sababu unavyomfahamu Hamisa Mobetto sasa hivi ni nyota, yani ile ni nyota inayong'aa sasa hivi, kila mmoja atatamani kuwa karibu na yeye. Kwa hiyo huenda labda ni wanatamani labda watafanya kazi ya pamoja, kwa zile ni teaser tu, wanajaribu kuwaweka watu karibu, ili siku wakifanya jambo la pamoja basi watu wawe so excited sana kutaka kuona ama kutaka kushuhudia, je, ni kitu gani ambacho amekifanya labda Hamisa pamoja na Rick Ross. Hizi issue za kukomentiana, hata Mwijaku nimewahi kumsikia akizungumza hizi issue, anakuambia kwamba ni tatizo letu wa Bongo, mtu akisema only yours basi unafikiria mtu akimuita mwenzake mine basi unaona kabisa hapa mambo yashaisha, hawa ni wapenzi. Lakini kwenye issue za kizungu zunguni zunguni, hayo ni mambo ya kawaida sana, kwa mtu anaweza akafanya hivyo kwa mtu yoyote yule, unaona, na isiwe issue ya dating na mambo mengine kama hayo. Lakini ukija kwa habari ya Whozu, Whozu anakwambia ni miongoni mwa watu ambao Hamisa Mobetto wamemdisappoint sana na hawana maelewano, hakuna maelewano mazuri kati ya Whozu na Hamisa Mobetto. Na usikute tena ni miongoni mwa mashemeji ambao walipigwa block ama unfollow. Yaani Hamisa Mobetto aliblock Whozu na mambo mengine kama hayo, sababu Whozu anakuambia mimi nilikuwa natarajiwa kuitwa uncle, unaona. Sasa hivi no uncle la nini, naendelea tu kuwa Whozu kama Whozu, jambo ambalo hakuwahi kulitarajia, unaona. Na ni mtu ambaye nilikwambia alikuwa ni mtu wa karibu sana na Fred. Kwa hiyo vitu vingi sana kuhusiana na Fred anavifahamu, na hata vikao vya harusi anakuambia vilikuwepo, tulikuwa tunafanya. Lakini mpaka sasa hivi tayari hakuna mahusiano yote yanayoendelea kati ya Hamisa pamoja na Fred kwa sababu alitoa hilo mimba, unaona. Lakini pia kuna mwanamke, Whozu anakuambia kuna mwanamke mwingine ambaye anatarajiwa sasa kuolewa, japokuwa sio tarehe ile, tarehe ile ilishapita, huyo ni mwingine sasa ambaye sasa hivi anakubalika kwa mashemeji, anakubalika hata kwa wazazi wa Fred Vunjabei, kwa maana kwamba yeye sasa ndiye mke. Kwa ina maana hata Hamisa Mobetto akija kuomba msamaha hakuna nafasi tena. Na japo Whozu anakuambia hakutaka kuomba msamaha, kwa maana kwamba tayari alishafanya maamuzi yake yeye mwenyewe ya kumove on. Hivyo Fred basi naye pia amefanya maamuzi mengine naye ya kumove on, sasa hivi yuko kwenye mahusiano na mtu mwingine. Whozu the way anavyosema, anavyozungumza, unaona kabisa ni mtu ambaye ameumizwa sana na vitendo ambavyo alikuwa anavifanya Hamisa Mobetto kwa Fred, kwa kaka yake Fred, kwa namna moja ama nyingine. Na unavyomuona Fred ni mtu ambaye si muongeaji sana. Najua hapa watu wengi sana wataweka mashambulizi kwa Hamisa Mobetto kumuona kwamba yeye ndio the main source ya kuachana, ama yeye ndiye aliyemwacha mali sababisha kuachana na Fred. Lakini kwa upande mwingine mashabiki ama team Misa wanakuambia hata Fred pia naye pia ana mapungufu yake. Kwa maana kwamba hata ukijaribu kuangalia background ya mahusiano ya Fred naye ni hivyo, yani Hana status nzuri sana. Alishawahi kudate hata na nani, na alishawahi kudate na hata na Tunda huyu ambaye anamdate sasa hivi nani, Whozu. Lakini pia alishawahi kuwa na mahusiano inavyosemekana hadi na Tessy Chocolate, na hata ile ofisi yake ya Tessy Collection ile alimfungulia yeye na mambo mengi sana. Ni kuna wengi sana ambao alishawahi kupita nao, lakini unajua kupita na mtu sio kwamba inaashiria kwamba wewe ni mchafu. Huenda wakati wako ama yule wa kutulia naye ulikuwa bado haujampata. Tumeona historia nyingi sana za watu kudate na watu wengi sana, lakini kishafika lile tulizo la moyo wako, basi unakuwa ni mtu mpya kabisa. Kwa pengine kokote alikuwa anapita tu na mambo mengine kama hayo, huenda kwa Hamisa Mobetto alikuwa anajua yeye ndiye, lakini kumbe sie. Unaona? Kwa hiyo hata Team Misa nao wamesema si kwamba Hamisa Mobetto ana makosa tu, bali alitoka pale kuona kwamba mimi naweza nikamzalia huyu mtu alafu yakaja tena maumivu, nikapata maumivu kama nilivyopata kwa watu wengine, kwamba unambebea mtu mimba ukijua kabisa kwamba yes, he's going to be my husband, unaona, naenda kufunga naye ndoa, alafu mwisho wa siku kumbe unakuwa umempa tu mtoto, alafu mengine yanakuwa hayaendelee. Kwa hiyo hataki kuyarudia yale makosa, anatamani aingie kwenye ndoa, unaona, ndipo aweze labda kuzaa mtoto mwingine na mambo mengine kama. Lakini jambo lingine ambalo watu wengi, wengi sana wamekuwa kama wamelichukia na halijawapendeza ni kitendo cha yeye kutoa ujauzito, kwa maana ya kwamba kama kwenye historia yake kipindi cha nyuma alishawahi kumsikiliza vizuri kwenye yale mahojiano alipozungumzia issue ya yeye na Diamond Platnumz kumtafuta mtoto kwa hali na mali, kwamba tayari mimba mbili zilishawahi kuharibika. Watu wakasema sasa wewe kama tayari ulishawahi kuwa na tatizo la kizazi kwamba ujauzito, yani mimba mbili zilishawahi kuharibika, inakuwaje tena hapa unatoa ujauzito? Hauwezi kujua Mwenyezi Mungu amekupangia vizazi vingapi huko mbele. Ukitamani kupata mtoto na usimkose, je, utamlaumu nani? Kwa kitendo hiko watu wamekichukia sana, kwa maana ya kwamba basi hata ungezaa tu basi, umeona, na mambo mengine kama hayo. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Unahisi yeye Hamisa Mobetto aliona kwa Fred hakuna kitu akaamua kwenda kule kwa Rick Ross akiamini kwamba anaweza kampaisha ama akafika mbali zaidi kutokana na status ya Rick Ross, platform yake, utajiri na mambo mengine kama hayo ni tofauti. Sawa, Fred Vunja Bei ni kweli ni vunja pesa, sasa ni ana pesa, unaona, lakini na ni miongoni mwa vijana ambao wanakuja kwa kasi sana kwenye habari ya utajiri na kumiliki uchumi. Lakini unapomzungumzia Rick Ross naye pia yuko zaidi ama yuko juu yani yuko juu, level ya juu kabisa zaidi ya nani, ya Vunja Bei. Kwa hiyo huenda na ndio maana hata Mange Kimambi alimpa ushauri Hamisa Mobetto hata kwa habari ya Rick Ross, kwa maana ya kwamba huyo usiwe naye. Kama uliweza kumwacha Vunja Bei huku kwa habari ya kwamba hasi mtulivu, hata huyo pia unaweza ukajuta, unaweza ukasema hata yani bora hata Diamond Platnumz, hata bora hata Fred Vunja Bei, kwa sababu ni mtu ambaye naye pia ana list ya Maslay Queen ambao alishawahi kudate naye. Hana historia ya utulivu kwa wanawake, hana historia ya kuoa, huwa anazalisha tu then anaacha. Kwa hiyo bora hata upite naye tu, ila usikubali kuolewa. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi kutokana na haya niliyokueleza kuhusiana na Hamisa Mobetto kusemekana kwamba ilikuwa yeye ndo aolewe na Fred Vunja Bei, ila ndo hivyo. Ehe, yani ndo hivyo, yani amepishana na gari la mshahara. Ametoa mimba na ndo kitu ambacho kimefanya ile familia ikasirike, especially Fred Vunja Bei, na kucancel kabisa hata hiyo ndoa, japokuwa alishafika hadi hatua za mwishoni mwishoni ili waweze kufunga ndoa, kwa sababu ndoa nimekwambia ilikuwa ifungike mwezi wa 6 kwenye tarehe 10 na ngapi, 10 na ngapi hivi, lakini ndo hivyo, ndoa haiko tena. Unahisi uamuzi aliofanya Hamisa Mobetto ni sahihi? Japokuwa kwenye habari za mahusiano wengi wanaweza kaongea, lakini ukweli wa mambo huwa wanajua wale wenyewe tu wahusika, kwamba imetokea kitu gani, imefanya nini, sitaongea tu, lakini wao wenyewe ndo wanajua. Kwa huenda kuna vitu ambavyo vilimkera zaidi Hamisa Mobetto, au kuna vitu ambavyo vilimkera zaidi Fred Vunja Bei, na ndio maana hawakuweza kufikia malengo yao ambayo waliyatimiza. Anyway, mtazamo wako ni upi? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi basi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.